Hey, hey, hello guys, what's up my people? Wanasema woza kama woza. Hope mko fiti bana, nimewamiss bana. Hey, jana kutoka jana sijawaona hata. Hey guys, so guys, niko hapa hivi. Na niko na story kadha, lakini though si ndefu, though si poa, though si niko na to some good news na to bad news. So guys, before tuendelee, before tufike kwa niseme ni update ya leo, fanyaje bana, subscribe hapo hivyo alafu utume ile emoji, kale ka emoji ka inakwambia yangu utume kama kawaida, ka emoji ndio unaelewa, ka emoji kana venye kana kuanga ka vishindo. So guys, kwanza kitu cha kwanza niseme poleni sana kwa mafans, kwanza kwa wana Levyne TV. Jana nothing yenye tulipost jana kwa kuwa Levyne alikuwa mgonjwa, but at least kwa siku ya leo amefeel poa kiasi, amepata nafuu. So jana nilikuwa nimemtafuta tukuje tu angalau tuwalete update za bro, juu mmekuwa mkiulizia venye anaendelea. So ukweli huwa hapa hivi, ukweli uko hapa hivi. Tumekuwa tumehide vitu mingi sana venye mlisema vitu nyingi sisi za kuleta kwa kamera mara juu zitaleta issue mingi za hapa na pale. So swali ama ni kujibu ile swali umeishi kuuliza kama bro kweli ana nini? Alikuwa ana miguu za mbuzi. Niko hapa na niko ready kwa kujibu, maana mimi siku zote nasema nitakuambia ukweli. Ni kweli bro amekuwa na miguu za mbuzi, alikuwa amewekewa miguu za mbuzi kando na ile uvimbe. But tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemfikisha kwa maombi na tumemwombea, hizo miguu zimefanya nini? Zimedisappear. Hiyo sasa ndio good news ya leo. Miguu zimedisappear, though uvimbe bado hujaisha vile unaendelea kupoa, but namshukuru Mwenyezi Mungu, ama tunamuomba Mwenyezi Mungu uvimbe utafanya nini? Utaisha. So nikisema na pia nikwambia niko na good na bad news, niseme ambapo bad news inakuja hapa hivi. Tukiwa kwa interview leo mimi na Levyne na bro, niseme sijui nini ambayo inaendelea. Juu ukichunguza vizuri ni kama Sally alifanya kitu ambapo hataki story zake zikienda ama zikienda viral. Lakini mimi Sally nitakwambia hata kama umefanya nini, story zake hatutakosa kuexpose. Tutazileta zote zote mpaka venye utaamua urudi ukuwe msichana mzuri. Urudi ukuwe msichana mzuri. Tukiwa pale kwa interview kuna stuff zimetokea pale, though sijaelewa, hata mimi nilistuka, nimepata mshtuko kabisa. Sasa unaona niko hapa, niko hivi venye niko, si yule wenye furaha kabisa. Tukiwa pale kwa interview, jini mapepo imetokea pale, bro imetokea tena after ameamua kufunguka kusema ukweli. Sijui ni makofi ameanza kukulwa, sijui ni kunyongwa. Nimeona bro ananiita, anaita Levyne, ana like okay, kitu iko tu ni tukiwa kwa interview bro, sijui nini imemvamia pale akaanza kunyongwa. So tena nimeingia tena kwa wasiwasi ingine. Sasa sielewi ni nini yenye Sally alifanya juu kama Rich juzi pia mliona Rich akitry kuongea ukweli wa Sally, nyuki zikamvamia. Leo bro tena ametry kufunga venye story ilimtokea ndiye akajipata kumea miguu na nini, ameanza kunyongwa. So guys, sielewi kabisa. Hili jambo linakuwa nzito, linakuwa nzito tena sana tena zaidi. But mimi nitakwambia tu mwana family ni usituchoke, usichoke kutupatia hiyo advice unatupatia. Advice yako ndio inatusaidia sana tena zaidi tena zaidi. Na niambie wale wenye mnanipenda, nawapenda sana tena zaidi, na niwatakie tu yani maisha mema kwa nyinyi. Kwanza Team Strong niseme like fanyeni kazi tu mkiwa na bidii na nguvu. Mwenyezi Mungu awatie nguvu muweze kurudi nyumbani mkiwa salama. Nawapenda sana tena zaidi, na wale haters endelea kuhate bana, endelea kunitusi venye mara mimi nakaa aje, hata ukinitusi na wewe ni hater tu, nothing unasaidia, unanitusi na wewe ni dem. Kuna mapote tunaweza pelekana na wewe, unaona? Unajua unanitusi juu unajua rangi yako na yangu haziendani, so those why unanitusi. So wale mnanipenda, nawapenda sana tena zaidi. Mwenyezi Mungu awajalie nikisema peace.